Soma kwa Kiswahili na mwingine ataisaidia. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Amen.
Amen.
46. Lakini hautangulie ule wa Adamu, hautangulie ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye kuja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, katoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Tunataka tuzungumzie juu ya mtu aliyetoka mbinguni. Mtu aliyetoka wapi?
Mbinguni.
Kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu Biblia inamuita wa kwanza ametoka wapi? Katika nchi. Haleluya.
Amen.
Huo ni babu wa wababu na wababu wa babu wa babu wa babu mpaka babu yako. Haleluya.
Amen.
Mtu yoyote anayeitwa ni mtu, babu yake ametoka wapi? Katika nchi. Biblia inasema katika nchi. Na atarudia wapi? Pale. Ukuwe mweupe, ukuwe mweusi, ukuwe mfupi, ukuwe mrefu, babu yako ni nani? Ni hapa tu. Ujivune, usipojivuna, umetoka wapi? Ile yote wanawadanganya eti hawa ni wa Afrika, wengine ni wa Amerika, wengine ni wa Ulaya, wengine ni wa kuko Asia, wote wametoka wapi? Watarudia wapi? Ile wanakudanganya eti kabila yako ni nani? Umetoka wapi? Hapa. Utarudia wapi? Hapa. Mtu wa kwanza ambaye ni Adamu ametoka wapi? Atarudia wapi? Hapa. Haleluya.
Amen.
Pale hakuna negotiation Kifaransa. Hakuna kujadili, hakuna mjadala. Mtu wa kwanza ametoka wapi? Ametoka chini. Na ndiye representative, ndiye mwakilishi wa wanadamu wote walio hai. Ukubali, usipokubali, uringe usiporinga, umetoka kwa Adam. Biblia inasema watu wote wametoka kwa damu moja. Usome vizuri Matendo ya Mitume 17, nadhani aya ya 26 kuendelea. Mungu ameumba kupitia damu moja, kupitia udongo, na watu wote wametoka pale. Na watu huzaliwa kwa njia tofauti. Kuna njia tofauti tano watu wanazaliwa. Mtu wa kwanza amezaliwaje? Ni Adamu. Mungu akafanya nini? Akashika nini? Vumbi, akatengeneza, kisha akapulizia pumzi ya nini? Ya uhai. Hiyo ni namna ya kwanza. Naye ametoka wapi? Mavumbini. Alafu mtu wa pili ametengenezwa kutoka ndani ya mwengine. Huyo ni namna ya pili.
Huyo ni Hawa mwanamke. Yeye Mungu hakuchukua nini? Vumbi. Alichukua ile vumbi aliyotengeneza. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu bavu ni vumbi, zimetoka uvumbi, Mungu akazitengeneza. Akatengeneza vumbi ile aliyetengeneza kutoka mwanadamu, akafanya nini? Mwanamke. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi hamjazaliwa vile, hamjatoka kwa ubavu, hamjatoka pale uvumbini. Nyinyi mmezaliwa kama Kaini, baba na mama. Hiyo ni namna ya ngapi? Namna ya tatu. Alafu kuna namna ya nne, mtu ambaye ametoka mbinguni ambaye ni Yesu Kristo, yeye amezaliwaje? Ndiye tutazungumzia leo. Kitu cha kushangaza, Wakristo kila mwaka mwezi wa 12 wanasherekea tarehe 25. Wanasherekea nini?
Kuzaliwa kwa Yesu.
Lakini hawajui ule Yesu amezaliwa namna gani. Wanasema tu amezaliwa. Wakati Yesu alizaliwa hakuna mwanamke na hakuna mwanaume. Yesu alizaliwa je? Si kwa mapenzi ya mwanamume, si kwa mapenzi, ni kwa nguvu za Roho, mpaka yule ambaye amemzaa Yesu, Maria, alisema alijikuta tu yuko na mimba. Ndiyo tutaangalia. Hiyo ni namna ya nne ya kuzaliwa kwa mtu. Na namna ya tano ni kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa kwa mara ngapi? Tano. Mara tano. Vumbi, ubavu, kuzaliwa na baba na mama, na Yesu kuja duniani na kuzaliwa mara ya pili. Sasa watu wote wa dunia wanagawanyika katika pande mbili ama wana kundi mbili. Kuna watu ambao wako chini ya Adamu kutoka mavumbi, kuna wengine nao wako katika chini ya Adamu kutoka mbinguni. Sasa leo inabidi tuelewe, je, wewe uko chini ya Adamu yupi? Wewe uko vumbi tu ama umevaa mwili wa Yesu Kristo? Uko chini ya Adamu wa kwanza ama uko chini ya Adamu wa pili? Uko chini ya mtu kutoka mbinguni ama uko chini ya mtu kutoka mavumbini? Babu yako ni mtu kutoka mavumbini ama babu yako ni mtu kutoka mbinguni? Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuangalie namna gani Yesu amezaliwa. Kizuri wangu, watu wengi hawana Biblia. Na wewe hauna Biblia, mzee wa kanisa?
Sina, labda utaniachia hii.
Yeah. Niende bila Biblia?
Yesu na ya Ingilishi. Zaidi.
Eh? Unakosa Biblia na una mwanamke. Ni shida.
Wow, mwanamke. Hata
Tatoa maelezo baadaye. Namna gani unapata mwanamke unakosa Biblia. Mathayo sura ya kwanza. Wakristo wameanza kusema kwa sababu kwa kutokuelewa maandiko wanaanza sema hii maandiko ni ya wakati wa Noheli, hii ni ya Pasaka, hii ni ya Pentekoste. Na hizo si Biblia. Sura ya kwanza mstari wa 18. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maelezo.
Sema cha kwanza ni habari. Sikiliza habari. Amen.
Amen.
Kulikuwa hivi. Haleluya. Biblia ndiyo inatuambia jinsi Yesu amezaliwa hapa. Biblia inasema Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yosefu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ijulikane leo, haleluya, ya kwamba Yesu alizaliwa ni kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wote ambao wanadhani Yesu amezaliwa na Mariamu na Yosefu, Biblia inatangaza hapa, inasema hivi ya kwamba alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kwa sababu watu hawasomi maandiko vizuri, wengine wanasema Yesu ni mtoto wa Maria, lakini Yesu si mtoto wa Maria. Haleluya.
Amen.
Si mtoto wa nani? Si mtoto wa Yosefu.
Yosefu.
Hebu tuendelee. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Kwa nini? Kwa nini aliazimu vile? Kwa sababu alimuona iko na mimba. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana, malaika wa nani?
Wa Bwana.
Alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Mimba ni kwa uweza wa Roho. Biblia inasema mtoto ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hawaseme mimba, wanasema ule mtoto ni wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Na Roho Mtakatifu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtu wa pili ambaye ni Adamu wa pili amezaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Na malaika anakuja kushuhudia. Yosefu alikuwa anasema kweli, huyu shemeki wangu ambaye ninataka nichukue kama mke amekosea, amelala na mtu sana mimba. Tangu tuzaliwe hakuna mtu alishawahi kuwa na mimba bila mwana. Nilikuwa nikosea, lakini nitamwacha kidogo kidogo, sitamwaibisha. Vile anavyofikiri, vile akifikiria katika ndoto, malaika naye akakuja, Yosefu, ile mimba sasa. Haleluya.
Amen.
Ile mimba unaona pale Mariamu iko nayo sio ya mwanaume mwingine, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aya 21 Biblia inasema naye atazaa mwana. Ile mimba utatokea mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake. Ataokoa watu wa nani? Wa nani? Wake ni nani? Watu wake ni watu wa nani? Watu wa mtu gani? Wa Yesu.
Wa Yesu.
Yaani watu wote wa ulimwengu, nani atakayewaokoa? Ni Yesu. Kwa nini? Ni watu wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walio ulimwengu wote wanaomkubali Yesu na wasiomkubali Yesu, alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu Kwa ajili ya kuwaokoa, kwani ni watu wake. Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana Biblia imesema ya kwamba amekuja kwa walio wake, lakini hawakumtambua. Amekuja kwake, ametembelea nyumbani kwake, kwa dunia aliyoifanya kwa ajili ya kuokoa watu, lakini watu hawakumtambua. Haleluya.
Amen.
Mtu wa pili ambaye ni Yesu Kristo ametokea wapi? Amekuja duniani kwa uweza wa nguvu za Roho akapitia Maria kupitia nguvu za Roho, na alikuja kufanya kazi gani?
Mtakatifu.
Kuokoa watu wake. Haleluya.
Amen.
Na ndiye Mwokozi. Bwana sifiwe.
Amina.
Maana ndiye atayeokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja. Haleluya.
Amen.
Mtu aliye hapa, tunajifunza mambo mawili. Jambo la kwanza, Yesu hakuzaliwa kama sisi. Yesu hakutokea duniani kama sisi. Si mwana wa Maria, si mwana wa nani? Wa Yosefu. Yesu amekuja duniani kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yeye hakutokea mavumbini, ametoka juu. Amekuwepo duniani kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na anatuambia pia kazi aliyokuja kuifanya ni kuokoa watu wake toka dhambi zao. Na hakuna mwokozi asipokuwa Yesu. Yesu mwenyewe ndiye anaokoa watu kupitia mwili wake na damu yake. Haleluya.
Amen.
Na wanasema yeye ni nani? Wanasema ni Mungu pamoja nasi. Kumbe mtu wa pili ni Mungu. Kuna Mungu ngapi?
Moja.
Kuna Mungu ngapi?
Moja.
Mungu amekuja duniani. Mungu ametembelea du. Huyu ni Mathayo anaeleza hivi. Lakini Yohana yeye anasema, Yohana 14 1:14, Biblia inasema nini? Yohana 1:14. Ukisoma aya ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Haleluya.
Amen.
Aya ya 14 inasema nini? Luka kwa aya ya 4 ya 14 inasema, naye neno alifanyika mwili. Neno alifanyika Mungu alifanyika Mungu amefanyika Neno alifanyika Haleluya.
Mwili. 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 Amen.
Nani akawa mwili? Ni neno. Neno ni nani? Ni Mungu. Alikuja kufanya nini? Kuokoa walio wake. Haleluya.
Amen.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, basi tukamwona, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Malaika amemtokea Maria akamwambia, umejawa na neema, utamzaa mtoto. Katika Luka, kitabu cha Luka sura ya kwanza, akamwambia utazaa mtoto. Akasema haiwezekani, itakuwaje na mimi sijajua mwanaume? Akamwambia Roho Mtakatifu atakuja kwako. Sura ya kwanza kuanzia Aya 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwa kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake Bikira Maria alikuwa Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno hayo, akawaza moyoni, salamu hii ina maana gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba. Utachukua nini?
Mimba.
Na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita.
Yesu.
Hakusema utamuita mwana, alisema utamuita.
Yesu.
Jina la Yesu si mwana, jina la Yesu ni
Yesu.
huyo atakuwa mkuu, ijapokuwa ni mwana atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Bwana sifiwe.
Amen.
Mariamu akamwambia malaika, hiyo haiingie katika Mariamu, haiingie. Akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Amen.
Amina.
Neno hili litakuwaje? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuzaliwa kwa Yesu, Yesu hakuzaliwa kama sisi, ni mtu aliyetoka mbinguni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mwili wa Yesu umetoka wapi? Nauliza watumishi wa Mungu, mwili wa Yesu umetoka wapi?
Umetoka kwa Mungu.
Umetoka mavumbini?
Hapana, umetoka juu.
Umetoka wapi mwili wa Yesu?
Mbinguni.
Umetoka
Juu mbinguni.
Haleluya. Mwili wa Yesu haukutoka
Mavumbini.
ulitoka wapi? Mtu wa pili alitoka wapi? Mtu wa kwanza ndiye ametoka mavumbini. Haleluya.
Amen.
Yesu alifanyika mtu, lakini mtu aliyetoka mbinguni, siyo mtu aliyetoka mavumbini. Yohana 8. Amen.
Amen.
Yohana 8:23, Biblia inasema hivi. Akawaambia, ninyi ni wa chini. Ninyi ni wa wapi? Amos na mimi, sisi tuko wa chini.
Wa chini.
Wa chini. Haleluya.
Amen.
Nyinyi ni wa chini.
Chini.
Haleluya. Mimi ni wa juu. Huo ni Yesu anasema. Nyinyi ni wa chini.
Chini.
Yesu
Wa juu.
Yesu ametoka juu, nyinyi mumetoka chini.
Chini.
Biblia inasema ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kama hauamini hiyo, hauwezi kuokoka. Kuna watu wengine wanadhani Yesu alikuwa na mwili kama huyu, lakini Biblia imekataa.
Wako kuwa wa udongo. Nyinyi mumetoka chini, mimi nimetoka. Haleluya.
Amen.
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 Mnaamini hiyo?
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye mtakufa katika dhambi zenu. Mtu yoyote ambaye haamini Yesu ya kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo aliyetoka juu na anakuja duniani, yeye atakufa katika dhambi zake. Ili uokolewe kwa dhambi zako, inabidi uamini ya kwamba Yesu ametoka juu. Yeye ndiye yule aliyenena tangu zamani kupitia kinywa cha manabii. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Mtu wa kwanza ametoka wapi?
Chini.
Mtu wa pili ametoka wapi?
Juu.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wa aina ngapi?
Mbili.
Kuna mababu ngapi?
Wawili.
Wawili. Wababu wa Adamu, Adamu wa kwanza na babu wa Adamu wa pili. Na Adamu wa pili ni mtu wa pili aliyetoka juu, mwili wake sio wa udongo. Haleluya.
Amen.
Ametoka mbinguni na ana uwezo wa kutuokoa. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa nini mwili wa Yesu si mwili wa udongo? Kwa nini?
Umetoka juu.
Umetoka Juu.
juu.
Ina manufaa gani? Amen.
Amen.
Mnajua mwili wa Yesu ni chakula. Wangapi wanaamini mwili wa Yesu ni chakula? Chakula cha nini?
Cha uzima.
Cha uzima. Na Yesu anasema kama hamule mwili wangu na munywe damu yangu, hamuna uzima. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema wakule, wamkule. Wakule Yesu. Kula Yesu. Wangapi walishamkula Yesu? Mlishakula Yesu? Eh? Mnakulaje Yesu?
Chakula cha uzima.
Mnakula watu? Mnakula Yesu?
Tuko tunamula hapa.
Baada Yesu ya kuwapa watu chakula cha kawaida, wakamfuata wengi. Akawaambia msifuate chakula cha mwili, kwa sababu mtakila hicho chakula lakini mtakufa. Lakini mkila chakula ambacho nitakayowapa hamtakufa, na hiyo chakula ni mwili wangu. Watu wakasema huyu naye anajifanya kweli. Aka katu kanazaliwa kwa wao, hawajui habari ametoka wapi
mbinguni.
Hawajui, wao wanadhani ni mwana wa nani? Wa Yusufu na Bikira Maria. Hao watu wanatuchenga, ni wanatuchenga chenga, lakini wamemzaa wenyewe, wanatudanganya. Kisha wakasema wewe unajifanya, wewe tukule kama nani? Tule mwili wako kama nani? Watu wengi walikuwa wanamfuata, sijui kama ni 70, wakasema kuanzia leo, kuanzia nini?
Leo
tunakuacha, hatutaongeza kukufuata. Kwa sababu nasema kamwili kako ni kazuri kukula. Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amina.
Hatutakula mwili wako, hatutakunywa damu yako, tunakuacha. Haleluya.
Amen.
Kula mwili wa Yesu Amen.
Amen.
Sio kuja tu siku ya meza ya Bwana. Tunaelewana?
Amen.
Sio kuja mwili meza ya Bwana eti meza ya Bwana, mwili wa Yesu, damu ya Yesu. Sio kula mwili wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Hiyo unaifanya kwa kuanza kuamini ya kwamba Yesu hakutoka wapi? Alitoka wapi? Mwili wake ni mwili utoae uzima, na damu yake anatoa uzima. Namna gani? Haleluya.
Amen.
Mwili wa Yesu ndiyo zabihu pekee yake ambaye Mungu ametengeneza kwa nguvu za Roho Mtakatifu ili hiyo mwili iondoe nini? Dhambi. Haleluya.
Amen.
Hakuna mwili mwingine, hakuna mwili mwingine, hakuna zabihu nyingine duniani iliyotoka mavumbini inaweza kaondoa nini? Dhambi. Ukiamini hiyo ya kwamba Yesu ametoka mbinguni na mwili wake umetengeneza kwa ajili ya kuondoa dhambi, ndio sasa ukishiriki meza ya Bwana unashiriki vizuri. Lakini kama ukingana naamini Yesu ametoka mavumbini, naye ni wa vumbi na mwili wake ni wa vumbi, hauamini ya kwamba ametoka mbinguni, hata ukisherekea meza ya Bwana mara 100 na milioni haifai. Uko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu alitokea wapi? Sisi tumetokea wapi?
Chini.
Kula mwili wa Yesu, kula mwili wa Yesu ni kuamini ya kwamba Yesu ametokea wapi? Na mwili wake ni tofauti na miili yoyote, kwa sababu ametoka mbinguni, hakutoka wapi? Na hiyo mwili imetengenezwa kwa ajili ya kuondoa dhambi pamoja na damu yake. Watu wengi wakisema, wakati Yesu alisema mimi ndiye njia, hawaelewe kama njia ni mwili wa Yesu. Biblia inasema ya kwamba kuna njia nyipya iendapo mahali patakatifu, na hiyo njia ni mwili wa Yesu. Waibrania sura ya 10 aya 20. Haleluya.
Amen.
Mwili wa Yesu ni tofauti na miili yoyote, kwa sababu ni mwili wa uzima, ni mwili uondoao dhambi, ni mwili ambao unatufikisha mbinguni, ni chakula cha uzima. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu niwaambie kazi za mwili wa Yesu, kwa sababu ni chakula cha uzima. Kazi ya kwanza, sikiliza, sikia. Amen. Tuko pamoja.
Amina.
Kazi ya kwanza ya mwili wa Yesu, kupitia mwili wa Yesu ameua uadui uliokuwa katikati ya Mungu na uadui uliokuwa katikati ya Mungu na watu wake. Haleluya. Bwana sifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Amina.
Watu wengi hawaelewi isipokuwa umesoma maandiko. Mtavumilia mpaka mafundisho yaishi. Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amina.
Waefeso. Uone watu wengi walizani ya kwamba Yesu iko anakufa, kumbe naye iko anaua. Mwili wa Yesu umeua uadui. Waefeso 2 14 na 15. Sikiliza. Kwa namna yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa moja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake. Yesu aliondoa uadui kupitia nini? Kupitia mwili wake. Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya moja ndani ya nafsi yake, akafanya. Haleluya.
Amen.
Ameondoa. Haleluya.
Amina.
Uadui kwa mwili wake. Aya 16 inasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja. Haleluya.
Amen.
Kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha, anaua, kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu alikuwa msalabani, watu walikuwa wanamhurumia, yo anakufa, wanamuua. Kumbe naye iko anaua. Anaua nini? Uadui. Na anaua uadui kupitia nini? Mwili wake. Tumupe Bwana utukufu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana tulisema Yesu hakutoka wapi? Mavumbini. Alitoka wapi? Mbinguni. Na alikuja na mwili wake kwa ajili ya kufisha uadui, kuua uadui uliokuwa katikati yangu na mimi na wewe, kati yako na mwingine, kati yako na mke wako, hata na mtumishi, kati yako na Wayahudi na Mungu. Uadui umeondoka. Sisi sote akatufanya mtu mpya ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Mtu mpya ndani ya, ni vile tu hatujatengenezeka hapa kichwani hapa, lakini Mungu, mtu aliyemfanya kupitia msalaba ni mtu Biblia inasema akafanya mtu mmoja, sio watu wawili.
mmoja.
Kama tungeelewa maandiko vizuri, sisi sote tungekuwa na fikra moja, tuna baba moja, tumetengenezeka kupitia umbo moja la mafundisho, tunafanana. Lakini kwa sababu ya kutokuelewa maandiko, unajua wewe ni tofauti na mimi, na wewe uko mzuri kuliko mimi, ama mimi niko mzuri kuliko wewe. Lakini kupitia msalaba Yesu ametengeneza mtu mpya mmoja, akaondoa nini? Uadui. Hakuna utofauti na wewe kupitia msalaba. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kazi ya kwanza ya mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu umeua uadui kati ya mwanadamu na Mungu na watu wote. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, tuko pamoja.
Amina.
Jambo la pili, dhambi zote amezibeba kwa mwili. Dhambi ambazo Yesu hajabeba ni zile ambazo unazo wewe haujampa, lakini dhambi zote amezichukua mwilini. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Ama mnakataa? Akachukua Dhambi zote mwilini mwake. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Yaani dhambi zote za wakati uliopita na wakati wa sasa na wakati utakaokuja, Yesu ameziweka, haleluya, katika mwili wake, akazichukua nini?
Dhambi.
Msalabani. Tumeelewana ama hawakukubali hizo?
Amen.
Hakuna ingine dhabihu ya dhambi inabaki. Yesu amechukua dhambi zote katika mwili. Basi kama hakungekuwa mwili wa Yesu, dhambi zingeenda wapi? Mngekuwa mko na dhambi hizo hizo.
Amen.
Lakini kwa sababu ya ule mwili uliotoka mbinguni ambaye haukutoka mavumbini, Mungu ambaye ametengeneza huo mwili ili dhambi zote zikuwe katika mwili wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kazi ya pili. Mwili wa Yesu umechukua dhambi zote. Kazi ya tatu ya mwili wa Yesu tumeisema jana, ni Waebrania 2:14, ya kwamba kupitia mauti ya Yesu amemuharibu shetani, amemvunja vunja, amemnyang'anya mamlaka. Maadui wote wa Mungu wameshindwa kwa sababu ya mwili wa Yesu Kristo. Kifo cha mwili wa Yesu Kristo kimeshinda maadui, kimeshinda shetani, kimeshinda wachawi, kimeshinda wale wote unaoogopa. Ndio maana tunaimba ya kwamba shetani yuko chini ya miguu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kazi ya tatu. Kazi ya nne. Haleluya.
Amen.
Wangapi wana kidonda? Kuna mtu ana kidonda hapa? Eh? Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ana kidonda mahali? Mchungaji, hauna kidonda?
Labda mama mchungaji kwenye mkono.
Eh?
Ona usemi wa mchungaji anacho.
Kuna kidonda pale. Hiyo kidonda imetokana na nini? Eh? Uliungua. Uliungua na moto. Inauma. Kweli? Unaweka nini pale? Ungepata dawa. Makofi kwa Yesu.
Amina.
Kwa sababu vidonda vya Yesu ni dawa. Vidonda vya nani? Lakini vidonda vyetu ni kubeba kwa nani? Kwa daktari. Haleluya.
Amen.
Kwa kupigwa kwake. Haleluya.
Amen.
Kwa kupigwa kwake.
Kwake.
Wangapi wanafurahi Yesu kwa sababu amepigwa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanafurahi kwa sababu Yesu alikuwa na vidonda? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu vidonda vyake ni dawa. Haleluya.
Amen.
Kwa kupigwa kwake tumefanya nini?
Tumepona.
Magonjwa yote ya
Yamekwisha.
yamekwisha. Haleluya.
Amen.
Yesaya 53 inasema ya kwamba yale yote Yesu amefanyiwa ni kwa manufaa yetu. Sisi tunafaidika. Anapigwa, anadharauliwa, anatemewa mate, lakini ni manufaa yetu. Mwili wa Yesu ulileta uponyaji wa magonjwa yote. Kama tunaombea wagonjwa wanapona, ni kwa sababu ya kupigwa kwake. Haleluya.
Amina.
Kwa kupigwa kwake tumefanya nini?
Tumepona.
Mwili wa Yesu ukipigwa unaleta dawa. Haleluya.
Amen.
Jambo lingine, Manufaa ya mwili wa Yesu. Kulikuwa barua ilikuwa inashitaki kila mtu ya kwamba amekosea nini? Sheria zote. Yesu akaitundika msalabani. Kiswahili kizuri ni akaibamba. Ni kufanya nini? Akaibamba
Msalabani.
Kumbe Yesu sio misumari ilisababisha ashikilie pale kwa ile muti. Naye alikuwa anabamba nini? Barua iliyofanya nini? Ilikuwa inatushitaki. Kwa hiyo hatushitakiwe tena kwa sababu tuko ndani
ya Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kristo ni mtu aliyetoka wapi? Mbinguni. Sisi tumetoka wapi? Watakaoenda mbinguni ni watu waliovaa Yesu Kristo ambaye ni mtu aliyetoka mbinguni. Na tunavaa Yesu namna gani? Wangapi wanavaa Yesu? Tuwaone. Mnavaa Yesu? Umemvaaje?
Tumemwamini.
Uwe macho. Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama umevaa Yesu, Umemvaa namna gani?
Amen.
Je, wanavaa Yesu namna gani? Haleluya.
Amen.
Tukingali hapa duniani tumetoka wapi? Lakini watakaoenda mbinguni ni watu ambao wanavaa Yesu Kristo, mtu aliyetoka mbinguni. Kuna mtu wa duniani na mtu wa wapi?
Mbinguni.
Hapa katika Biblia inasema ya kwamba kama vile tuliovaa wa dunia ndio tutavaa waliotoka mbinguni. Kwa sababu mbinguni kuna miili, Mungu alikusudia kuwa miili miwili. Kuna miili ya vumbi na miili ya roho. Miili iliyotoka mavumbini ni iliyotoka juu. Na watakaoenda mbinguni ni wale ambao wanafanana na Kristo. Wapendwa, tu wana wa Mungu, lakini vile tutakavyofanana haijaonekana. Kristo akionekana tutafanana naye, lakini kiroho inabidi tuvae Kristo. Namna gani? Ni kupitia ubatizo ndani ya Yesu Kristo. Wagalatia 3 tumesoma 3:27. Sikia jinsi mtu anavaa Yesu, jinsi mtu anavaa mwili kutoka mbinguni. Mtu anamvaa namna gani? Sikia maandiko inasema, maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Mtu anabatizwa ndani ya Kristo kwa kuvaa nani?
Yesu
Kristo. Kama haujabatizwa ndani ya Yesu Kristo, haujavaa nani?
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimesema hivi.
Biblia.
Amos, hautaki kuangalia maandiko ili usihukumike. Maana nyinyi nyote mliobatizwa wapi? Katika Kristo. Mmemvaa nani?
Kristo.
Kuvaa Kristo ni kubatizwa katika Kristo. Kama unaamini Kristo ametoka mbinguni, kama unaamini ya kwamba amezaliwa na Roho Mtakatifu, kama unaamini ya kwamba si vumbi, kama unaamini ya kwamba mwili wake umetengenezwa kwa ajili ya hizi kazi tumesema, inabidi ubatizwe ndani ya Kristo kwa kuvaa Kristo. Na wale ambao wanavaa Kristo ndiyo mwili wa Kristo na ndiyo kanisa. Haleluya.
Amen.
Kanisa ni nini? Ni watu ambao wanavaa Kristo, na wao ndiyo mwili wa Kristo. Hawezi kuwa mwili wa Kristo kama hauvae nani?
Kristo.
Na unavaa Kristo kupitia kubatizwa ndani ya Kristo. Mkristo Si yule ambaye anasinzia katika ibada. Haleluya.
Amen.
Mkristo ni yule ambaye anavaa Kristo. Haleluya.
Amen.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama tunaenda kubatiza, hatuenda kubatiza kwa mchezo. Tunaenda kubatiza kuvaa nani?
Kristo.
Kristo. Kwa hiyo utaambia watu, kwa nini unabatizwa? Ninabatizwa katika Kristo kwa kuvaa Kristo, ili niwe mwili wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunabatizwa ndani yake ili tuvae Kristo.
Ya Kristo.
Tukitoka ndani ya maji tuwe wapya, kwa sababu sisi na Kristo tumekuwa kitu kimoja.
Kimoja.
Mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Amina.